Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 15 ya mwaka wa 2024, siku ya Jumapili. Mada inasema, kweli ni nini? Katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 18 aya 28 hadi 32, shitaka la Yesu halielezewi kwa kina. Lengo ni kuletwa kwa Yesu mbele ya Pontio Pilato. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 18 aya 33 hadi 38. Pilato na Yesu walizungumzia nini? Liwali anamuuliza Yesu ikiwa yeye ndiye mfalme wa Wayahudi. Yohana 18:33. Ni rejea ya kwanza ya cheo hiki, lakini haitakuwa ya mwisho. Yesu anamuuliza Pilato kama anauliza hivi kwa ajili yake mwenyewe au wengine walisema kwamba alikuwa. Swali lake linapindua mambo kwa liwali, akiuliza ikiwa anaelewa anazungumza na nani. Msomaji tayari anajua kwamba Yesu ndiye mfalme. Je, liwali atajua? Pilato anajibu kwa swali lake mwenyewe, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini? Yohana 18:35. Ilikuwa ni kukwepa kulikotokana na kuudhiwa na matumizi ya karibu ya swali la Yesu. Ilikuwa ni hatua ya kwanza ya liwali kujitenga na kweli, akiacha chuki izuie mtazamo wake. Yesu anajibu kwamba ufalme wake si wa ulimwengu huu. Yohana 18:36. Kisha Pilato kwa kujua anahitimisha kwamba Yesu anadai kuwa mfalme. Yohana 18:37. Hili linasababisha Yesu kutoa maelezo muhimu kwamba alizaliwa ili kushuhudia ukweli na kwamba kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yake. Yohana 18:37. Kisha Pilato anauliza, kweli ni nini? Yohana 18:38. Lakini hakusubiri jibu. Badala yake anatoka nje ili kujaribu kumwokoa Yesu kutoka kwa umati. Kweli ni mada katika Injili ya Yohana. Katika neno la milele, yaani Logos, Yohana 1 aya kwanza hadi ya 5, Yesu ndiye nuru na kweli. Haya yote ni kinyume na giza na makosa. Amejaa neema na kweli, Yohana 1:14. Neema na kweli vilikuja kwa njia yake, Yohana 1 aya 17. Yohana Mbatizaji aliishuhudia kweli, Yohana sura ya 5 aya 33. Yesu alithibitisha kwamba Baba yake ni wa kweli, Yohana 7:28. Yesu mwenyewe aliisikia kweli kutoka kwa Baba yake, Yohana 8:40. Yesu ndiye njia na kweli na uzima, Yohana 14:6. Neno la Mungu ni kweli, Yohana 17:17. Licha ya swali lake, Pilato alikosa fursa ya kuijua kweli kwa sababu ya hisia za chuki, maamuzi yake ya awali na shinikizo iliyomkabili. Unalielewaje wazo la Yesu kama kweli? Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya, hii ni Disemba 15, mada ikisema kweli ni nini? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.